Mheshimiwa ambaye ni mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo, natumai mzima ubuheri wa afya na amepenye nipo kukwema. Karibu katika mwendelezo wa matukio ili nikuhabarishe taarifa zile ambazo zimetufikia katika meza yetu ya habari. Ni pigo kubwa kwa kiongozi wa mrengo wa Linda Mwananchi ambaye pia ni seneta wa kaunti ya Nairobi Edwin Sifuna baada ya kuadhibiwa siku ya leo, siku ya Jumatano tarehe 17 mwezi wa 6 mwaka huu hadharani. Sifuna amefukuzwa kimadharau, jambo ambalo limesababisha mtetemeko haswa kwa Linda Mwananchi. Kivipi? Kulingana na chapisho hili ambalo tumeweza kulipokea kenyans.co.ke, wamechapisha na kuandika ya kusema Sifuna removed from Senate Energy Committee chaired by Oburu Odinga. Yaani Edwin Sifuna ameadhibiwa vikali na kufukuzwa kimadharau baada ya kuondolewa katika kamati ya nishati katika bunge la Seneti, na kamati hiyo inaongozwa na seneta wa kaunti ya Siaya Oburu Odinga. Katika kanda hii naomba nikueleze kwa undani mbona Edwin Sifuna akaadhibiwa kwa kuondolewa katika kamati ambayo ni ya nishati amekuwa akishikilia kwa muda. Kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like, na ikiwa hauja subscribe, naomba tu ukaweze kusubscribe. Sambaza kanda hii kuelekea moja ama mbili tatu katika mtandao WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook, ili tuendelee kukujulisha mengi tena zaidi. Taarifa hizi tumeweza kuzipokea hadharani kwamba Edwin Sifuna ameweza kuadhibiwa kwa kuondolewa katika kamati ambayo anashikilia. Na tangazo hili liliweza kutangazwa katika bunge la Seneti kupitia kiongozi wa walio wengi katika bunge hilo ambaye anaitwa Aaron Cheruiyot, ambaye alitangaza mabadiliko hayo. Unajua sasa yeye ndio serikali. Nataka sasa, I want to put this into perspective so that we can really understand why Edwin Sifuna was removed from this committee. Point number 1, Linda Mwananchi factor. Najua Edwin Sifuna baada ya kiongozi wa chama cha ODM hayati Raila Odinga kuaga dunia, yeye alisema haungi mkono serikali jumuishi. Akasema ni one term. Akaanzisha mwavuli ambao unaitwa Linda Mwananchi na wametembea katika sehemu mbalimbali humu nchini. Sasa baada ya kuondoka kwa majukumu ya chama cha ODM, kwa sababu alisikika akitangaza ya kwamba hadharani kwamba hawezi kuwa katibu mkuu wa Oburu Odinga. He cannot afford to be the Secretary General for mediocrity. That is what he said publicly. Sasa ameadhibiwa na kuondolewa katika kamati hiyo kwa sababu yeye haungi mkono serikali jumuishi, na yeye ameenda mbadala katika chama cha ODM. Licha ya kusema yeye ni mwana ODM, anaendesha siasa za kupinga serikali jumuishi akitumia mwavuli ambao unaitwa Linda Mwananchi. Point number 2, kwa nini akaondolewa? To weaken Edwin Sifuna's political powers. Yaani walimuondoa ili kupunguza makali yake ya kisiasa. Kivipi? Unajua wakati wewe ni mbunge, wewe ni seneta, wakati mnahudhuria vikao maalum, Kuna allowances ambazo wanakabidhiwa kwa kufanya vikao hapa na pale. Kama sasa amekuwa akikaa kama mwanachama katika kamati hii ya nishati, ukipenda Energy Committee in the Senate. Kuna katoken wanapewa kakitu kadogo ka allowance. Na ukiwa na allowances hizi unaweza kustahimili makali ya njaa kwa sababu uko na kakitu. Sasa baada ya Edwin Sifuna kuonekana nyota yake imeng'aa ya kisiasa na kufanya mikutano hapa na pale, wakadhani huenda zile hela ambazo anapata kupitia kamati hizi ndizo zinatoa usaidizi kufanya mikutano hii ambayo amekuwa akifanya. Pasipojua kuna ufadhili ambao unaendelea. Hata Raila Odinga hakufanikiwa kufanya mkutano pasipokuwa na wafadhili. Wafadhili wa kisiasa wapo. Sasa walikuwa wanamwadhibu wakidhani wakimnyang'anya wadhifa huu anaenda kuwa maskini. Hakuna. Hakuna. Kila mahali ni sisi ndio Sifuna, Sifuna ndio sisi. Ndio maana akaadhibiwa. Na hii kamati inaongozwa na seneta wa kaunti ya Siaya Oburu Odinga. Na nafasi yake sasa hivi tunafahamishwa kupitia Aaron Cheruiyot ambaye ni kiongozi wa walio wengi katika bunge la seneti, imechukuliwa na Moses Kajwang' ambaye ni seneta wa kaunti ya Homa Bay. Kwa hivyo hayo ni mabadiliko ambayo yamefanyika, lakini yule ambaye alikuwa analengwa zaidi sio mwingine ila tu ni Edwin Sifuna. Lakini kuna kamati moja saa hii ama sasa hivi Edwin Sifuna, ile ya kuwachunguza magavana vile wanatumia hela, hiyo PAC, hiyo ndio amesalia nayo, na huenda hata hiyo ataondolewa, lakini akiondolewa tutawafahamisha. Lakini kwa sasa hivi yupo pale. Ile kamati ambayo ameondolewa ni ile ya nishati. Maybe ni kwa sababu hawangeweza kufanya vikao pamoja na Oburu Odinga kwa sababu siasa kidogo wametofautiana. Naomba kuuliza swali kabla nitamatishe hii kanda. Kulingana na vile umeona wewe mwenyewe, kuondolewa kwa Edwin Sifuna katika kamati hii ya nishati, wanaweza kufaulu kumwadhibu na kupunguza makali ya Linda Mwananchi? Niandikie katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. Na ikiwa hauja subscribe, naomba tu ukaweze kusubscribe na sambaza link ya kanda hii kuelekea 1 2 3 katika mtandao wa WhatsApp na hata Facebook, ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Pia naomba ukaweze kukumbuka kubonyeza alama ya kengele kama wewe ni mgeni, ikiwa tunapoweka kanda utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha Omokenya TV tumeweka kanda mpya ambayo inastahili kutazama. Without wasting your time, let's meet in the next video. Bye bye.